Mimi kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Kagera nina amani sana na zao hili mwaka huu. Amani yangu na utulivu wangu unatokana na changamoto tulizopata mwaka jana. Mwaka jana mimi nilikuwa sipati usingizi mwezi wa 9 wa 10 kama mtakumbuka, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara hapa mwezi wa 10. Tukapita Karagwe, tukaenda mpaka Kyerwa, tukafanya vikao vingi, hali haikuwa nzuri. Watu walikuwa wanakaa na kahawa miezi 4, miezi 5 hawajapata fedha, na tulikuwa hatuna majibu, tunapataje fedha? Ndio maana mwaka huu kwa kweli mimi nalala usingizi, wala kahawa hainiumizi kichwa, kwa sababu mpaka saa hizi kilo milioni 46 wakulima wengi wao wameshalipa malipo ya awali, na tukitafsiri kwa maana ya msimu tumefanya vizuri mpaka sasa, sababu sasa hivi tunafikiria wiki maximum ya wiki 3 watu wanakuwa wamepata fedha zao. Na kwa muktadha huo niwapongeze wadau wote walioshiriki kufanikisha ajenda hii ya mafanikio, na shukrani za kipekee ni kwa uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kwa kuungana nasi mkono kuondoa changamoto hii kubwa ambayo ilikuwa inatukabili kama Wanakagera kuhusu kahawa. Tumetoka kwenye ile changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ya upatikanaji wa fedha, tunaanza kwenda kuadresi mambo yalikuwa chini ambayo mwaka jana tulikuwa hatuyafikirii kabisa, makato mbalimbali katika vyama vya msingi. Nia yetu ni kuona wadau wote wa kahawa kwenye mnyororo wa thamani. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika kutokana na jasho lake. Miaka ya nyuma hapa wako watu walikuwa wanapata fedha nyingi kuliko kazi wanazozifanya. Kwa dhamira yetu ni kuona kwamba kila mtu apate anacho stahili, mkulima apate stahili yake kwa 100% na sio vinginevyo. Mimi sina ugomvi na makato ya msingi yanayokatwa, lakini tumejiridhisha kwa kiasi kwamba upo uwezekano mapato yanayokatwa ni makubwa kuliko mahitaji halisi, na fedha hizi ni fedha za mkulima. Kwa tukubaliane, timu hiyo tumeweza kazi, tuje tupitishane mahitaji halisi ya vyama vya msingi. Kwa hiyo waombe viongozi wa vyama vya msingi watoe ushirikiano unaohitajika. Hataki mtu aonewe, lakini hataki mtu mwingine amuonee mwingine. Nataka tusimamie haki. Chama cha msingi kipate stahili yake, wakulima wapate stahili zao. Sababu tumeona kuna fedha zinapatikana mpaka zinaenda kutoa huduma za jamii. Mimi sina tatizo na kutoa huduma za jamii. Nachotaka ni mkulima apate fedha yake mfukoni, kama ambavyo tunafanya viongozi katika mamlaka, katika ngazi zote. Mkulima yule ahamasishwe kuchangia huduma za jamii, isiwe mtu mmoja anakaa ofisini anapangia matumizi fedha ambazo zimezidi, wakati kuna mkulima kule hela yake ilikatwa. Hii si sawa. Kwa sina tatizo ile huduma kwenye elimu, kwenye afya mnaochangia msikitini na makanisani, sina tatizo na hilo. Sisi wote ni waumini, uweza Mkristo au Muislamu, na wengine tutatoa kote kama viongozi. Kwa mtu akahamasishwe na hela yake mfukoni, badala ya fedha kukatwa na huwa chama cha msingi, alafu viongozi wa chama cha msingi wanazitafutia matumizi kwenda kutoa huduma mbalimbali. Mimi naona hii si sawa. Mtu apewe hela yake akae nayo, kama na mtoto shule haina vyoo, basi kama jamii tuhamasishwe tukachangie vyoo wote, sababu kuna watoto wa mkoa wanasoma pale, sio mtoto wa mkulima wa kahawa peke yake. Kwa mtoto wa mkoa wa wilaya anasoma pale, yeye anachangia wapi? Kwa hiyo tunataka tukubaliane katika jambo hilo la msingi. Kwa hiyo naomba tutoe ushirikiano. Unaweza kupata message kwamba mkuu wa mkoa akifanya hivi, sisi kahawa mwakani haitakusanya. Bana, hilo hebu jaribu kuliepuka, sababu kahawa sio ya kwako. Wewe umeajiriwa kwenye chama cha msingi, kazi yako ni kukusanya, kuhakikisha unakusanya kahawa ya watu, ya wakulima. Wakulima ndio wanastahili zile fedha. Wewe ni nani kusema kahawa isipatikane? Kwa hiyo unaweza kupata ujumbe huo. Mimi nataka kutoa rai mapema kwamba kama una mawazo hayo ya kutaka wewe unufaike kwa mgongo ya wenzio, hayo mawazo hayana nafasi. Nafasi yako ni kusaidia wote tufanikiwe, na hasa mkulima. Wewe kwenye chama cha msingi uko pale kwa sababu kuna mkulima anayelima kahawa kwenye jua na mvua, ndio maana wewe uko pale unakusanya kahawa. Huyu mkulima akikataa kulima, wewe unafanya nini kwenye chama cha msingi? Wewe unafanya nini kwenye chama cha ushirika? Hakuna chama cha ushirika. Chama cha ushirika kipo kwa sababu kuna mtu anaingia kwenye jua na mvua kulima kahawa, anakuletea wewe, ndio unapata ajira pale. Kwa lazima huyu mtu ndio awe kipaumbele, sio sisi wengine. Kwa hiyo nataka hilo likae vizuri na lieleweke vizuri.